Ya, tumeangalia kamera ama kamera inaniona.
Very smart.
Mimi kitu ya kwanza nitasema hivi, sisi
Watu wanapiga
binadamu ndio tuko na shida. Serikali
Ongea na mic tafadhali.
Sisi binadamu ndio
Usipembeleze mic, ongea na mic.
Sisi binadamu, ngoja, ngoja, ngoja. Sisi binadamu ndio tuko na shida. Shida inatokea hivi, mmetengenezewa kivuko, nataka kupeana kama hiyo flyover, uende pande ile nyingine ni lazima upite hapo, ndio sababu waliweka hapo. Hata kama hutaki kupita hapo ni uvivu. Vile mwenzangu amesema hapa, mbunge wangu kiongozi amesema hapa, ukigongwa na gari kwa finyana finyana na magari, na wewe si gari kupita kwa hiyo njia, sababu yako umewekea pale flyover, kwa hivyo utalipwa. Nani atapoteza? Si wewe ndio utapoteza. Kitu ya pili, tutaongea na county government. Mimi naona nitaongea na Sakaja na MC yangu hapa, ambao aweke askari wa kukaa hapo kwa kila wakati. Asubuhi mapema saa 12 wako hapo, na ukishikwa tafadhali ujue ka 50 kameenda ama 100 kila siku, sababu kama hutaki kupita kwa hiyo flyover unataka upite wapi? Kitu ya pili, tutaimpose ama tutaongea na MCA pia waweke hizo ukuta katikati kama ile ya expressway, sababu tukiweka chuma, chuma iko na soko, ikiwa na soko sasa, si mnaona zimekatwa, ndio sababu watu wanapata panya route za kuvukavuka. Hayo ndio yangu. Asante.
Sawa, Paul.